أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن الدين عند الله الإسلام. صدق الله العلي العظيم. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani tukufu anasema ya kwamba inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele za Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hakika dini mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Wakati sisi sote tunatambua ya kwamba dini zilizopo duniani, dini zilizopo ulimwenguni si Uislamu tu, zipo nyingi tu, bali zipo zinazonasibishwa kwamba zimetoka kwa Mungu, zipo nyingi, na zipo ambazo zimetengenezwa ni wanadamu wenyewe vile vile zipo nyingi. Lakini Mungu anasema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini sahihi halisi ni dini ya Uislamu. Sasa hapa kuna nini? Yani kwa ibara nyingine nzuri, kwa nini dini sahihi? Kwa nini dini halisi Mungu aseme ni Uislamu? Lakini si hivyo tu, sehemu nyingine Mungu anasemaje? Waman yabtaghi ghayra alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Yoyote mwenye kutafuta dini nyingine isiyokuwa dini ya Uislamu, falan yuqbala minhu, dini hiyo haitokubaliwa kutoka kwake hata siku moja. Kama mtu ataandaa dini nyingine yoyote isiyokuwa dini ya Uislamu, isiyokuwa dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, falan yuqbala minhu, dini hiyo haiwezi kukubaliwa kutoka kwake hata siku moja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali dini nyingine yoyote isiyokuwa dini ya Uislamu. Inna dina inda Allahil Islam, dini hasa halisi mbele za Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa nini dini halisi ni Uislamu? Kwa sababu neno Islam maana yake ni nini? Maana yake ni at-taslim wal-inqiyad. Maana yake ni kusalim, maana yake ni kufuata, maana yake ni kuyakumbatia yale yote ambayo mtume wa Mungu aliyokuja nayo akayaelekeza. At-taslimu lah wal-inqiyadu lah, hadha huwa al-islam.
Kwa hiyo kuyafuata yale yote ambayo mtume amekuja nayo, ukayatii, ukayatekeleza, huo ndio Uislamu. Na ndiyo maana unapata ya kwamba jami'ul anbiya min Adamin ila sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndiyo maana unapata kwamba mitume wote kuanzia Adam mpaka Mtume Muhammad, kulluhum kanu muslimin, wote walikuwa Waislamu. Kwa hivyo hatuna mtume alikuwa na dini nyingine isipokuwa Uislamu. Adam Abul Bashar alikuwa Muislamu, Nuh alikuwa Muislamu, Hud, Saleh, Ibrahim huwa sammakumul muslimin. Ibrahim ndiye aliyewaiteni Waislamu. Yaqub, Musa, Isa alayhim wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Kwa hiyo hao mitume wote wote walikuwa Waislamu, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akausifu Uislamu na dini ya Uislamu kwamba huu Uislamu tuliokuwa nao ndiyo maumbile ya Mungu, ni fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha, ndiyo maumbile ya Mungu. Kwa hivyo unapotaka kumtoa mtu kwenye Uislamu unamtoa kwenye maumbile yake, unamtoa Mungu alivyomuumba. Walan tajida lisunnati llahi tabdila, sunna ya Mwenyezi Mungu siku zote iko vile vile. Na ndiyo hapa Mungu akasemaje, inna dina inda Allahil Islam, dini mbele za Mungu ni Uislamu. Na ndiyo maana mitume wote wa Mungu walichokifunza ni kitu kimoja tu, kitu kimoja jumlisha moja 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 sawa sawa na tatu, ndicho walichofunza mitume. Mitume walifunza kitu kinachoitwa tauhid. Mitume wote waliokuja kwa Mungu, awe ni Musa, awe ni Isa, awe ni Daud, awe ni Adam, wote walifunza nini? Walifunza tauhid. Ani'budu llaha wattaquhu, ndio mitume walivyofunza. Ubudu llah, mwabuduni Mungu mmoja, ndio mitume wote. Hatuna mtume yoyote aliyekuja duniani akasema waabuduni waungu wawili, hatuna. Wala hatuna mtume aliyekuja duniani akasema jamani, mimi ni mtume wa Mungu na waungu ni watatu waabuduni, hatuna. Kulluhum nadu, wote walikuwa wakilingania kwamba muabuduni Mungu huyu mmoja, wote mitume wote, awe ni Isa awe ni Musa. Kwa hiyo mitume wote wamekuja kufunza tauhid, na ndiyo maana wote tunawaita nini? Ndiyo maana wote dini yao ni moja, ni dini ya Uislamu. Pili, mitume wote walikuja kufunza annubuwa, walikuja kuwaeleza watu kwamba sisi tumetumwa na Mungu. Isa alayhi salam yeye mwenyewe anasema inni abdullah, mimi jamani ni mja wa Mungu, atani alkitaba waja'alani nabiyya, Mungu amenipa kitabu na akanifanya kuwa ni mtume. Waja'alani mubarakan ainama kuntu, na Mungu akanifanya nimebarikiwa. Haya ni maneno ya Isa alayhi salam, popote nitakapokuwa. Wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya, nimehusiwa kuswali, kutoa zaka muda wote nitakaoishi duniani. Haya ndiyo maneno ya Isa alayhi salam. Kwa hivyo Isa amekuja kusema mimi ni mtume, na Musa ndio hivyo hivyo, na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama masala ya utatu mtakatifu kama itikadi ya ndugu zetu wa Kristo, hii ni tauhidun falsafiyun. Sawa sawa, eh? Tuiseme kwa Kiarabu ni tauhidun falsafi. Hii ni tauhidi lakini ya kifalsafa. Yani ndugu zetu manaswara au Wakristo wanaamini kwamba Mungu ni mmoja, lakini Mungu huyo mmoja Ana vigezo kadhaa. Sasa hiyo ni falsafa, na ndiyo maana falsafa hiyo huwezi, kwa itikadi yao, huwezi ikaingia kichwani na moyoni mpaka ubarikiwe ni Ruhul Quds, ni Roho Mtakatifu. Wa ile hivi hivi haikubaliki. Kwa hiyo ni falsafi, ni shirkun falsafiyun, ni tauhidi falsafa, yani ni jambo la kifalsafa kidogo, linahitajia maarifa ya kina mno. Lakini Isa mwenyewe anasema waja'alani nabiyan aina ma kunt, mimi ni mtume. Kwa hiyo Isa alikuwa vile vile ni Muislamu kwa sababu alikuwa akifuata maelekezo ya Mungu, sawa sawa, maelekezo ya aliyemtuma. La tatu, mitume wote wamefunza nini? Wamefunza maad, kwamba sisi tutakapokufa, tutakapoishi, mwisho tutakufa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hawa ndio mitume wote wamefunza hivyo. Sisi ni wa Mungu na mwisho tutarudi kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hivyo mitume wote waliokuja hapa duniani 124,000 walikuwa Waislamu. Kwa nini walikuwa Waislamu? Kwa sababu Uislamu ni kufuata maelekezo ya Mungu, ni kufuata maagizo ya Mungu. Wewe ukiyafuata ya Mungu ushakuwa Muislamu. Na ndiyo maana lazima tuelewe kwamba Uislamu si kuvaa kofia, wala Uislamu si kuvaa kanzu, kwamba ukishavaa kanzu nyeupe ya kunyiritika wewe ushakuwa Muislamu. La, masala ya kanzu na kofia nzuri na joho nzuri ni vitu tofauti kabisa na Uislamu. Nani aliyesema kwamba lazima uvae kanzu ndio uwe Muislamu? Nani amesema mpaka uvae joho ndio uwe ni shekhe? Inawezekana ukawa umevaa suti na ukawa shekhe mkubwa tu, bali inawezekana umevaa suruali umechomekea na ni walii mkubwa tu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kufuata yale maelekezo ya Mungu, hapa ndipo kwenye Uislamu. Kufuata yale maagizo ya Mtume, hapa ndiyo kwenye Uislamu. Na ndiyo hapa Mungu akasemaje? Inna dina inda Allahil Islam. Kwa nini Uislamu imekuwa ndiyo dini ya Mungu inayokubalika? Kuna vigezo vingi sana. Kigezo cha kwanza nimekizungumza, nilisema kwa sababu Uislamu ni dini ya akili. Hapa nimeeleza takriban mihadhara mingi. Lakini kigezo cha pili ni dinul insaniya. Uislamu ni dini ya utu, ni dini ya wanadamu. Walaqad karramna bani Adam. Mwanadamu anavyoangaliwa katika dini ya Uislamu haangaliwi kwenye dini yoyote. Katika Uislamu mwanadamu, katika dini ya Uislamu mwanadamu ni karim. Walaqad karramna bani Adam, ni karim, ana hishma. Katika dini ya Uislamu mwanadamu ndiyo kila kitu. Jamani, hivi mnajua Al-Kaaba ilivyokuwa takatifu? Waman dakhalahu kana amina. Wewe kama utafukuzwa ukaingia pale Al-Kaaba, huruhusiwi kuguswa, huruhusiwi kuguswa. Si hivyo tu, shekhe, ndege aliyoko pale haram, ha? Ndege aliyoko pale haram huruhusiwi kumuua ndege. Angalia palivyokuwa mahali patakatifu. Kunguru anayeruka pale huruhusiwi kumgusa, muda wa kuwa hana madhara na nyinyi. Mnyama aliyoko pale huruhusiwi kumgusa, muda wa kuwa hana madhara na nyinyi. Angalia palivyokuwa patakatifu Al-Kaaba. Sote tukiswali tunaelekea pale, lakini hurmatul insan, hurmatul mu'min a'zamu min al-Kaaba. Angalia virozo na maajabu. Lakini heshima ya mwanadamu, heshima ya mu'min ni bora kuliko Al-Kaaba. Na ndiyo maana yoyote anayemuua mwanadamu, man qatala nafsan bighairi nafs fakaannama qatala an-nasa jamia, La ilaha illallah. Na ndiyo maana katika Uislamu kama utanyanyua silaha utamuua mwanadamu pasi na dhambi yoyote, makosa yako na madhambi yako ni sawa sawa ya kuwaua walimwengu wote. Utaipata wapi sio kwenye Uislamu hiyo? Na ndiyo maana inna dina inda Allahil Islam. Kama utajaribu kuienzi amani duniani, ukahakikisha dunia ina amani, damu haimwagwi kwa mtu mmoja, kama utajitahidi mtu mmoja asiuawe akae kwenye salama, wewe misheni yako hiyo ni sawa sawa na mtu ambaye amehakikisha wanadamu wote ni wazima, kuonyesha heshima ya mwanadamu. Lakini jambo la tatu na la mwisho ambalo ndio nilikuwa nilitilie mkazo leo ni jambo la uadilifu, al-adala. La ilaha illallah. Moja ya kwamba Uislamu umekuwa ndio dini inayokubaliwa na Mungu ni kwa sababu ya uadilifu ulioko ndani ya Uislamu. Al-adala. Al-adala, uadilifu. Mungu ameutilia mkazo mno uadilifu. Lakini uadilifu ni nini? Uadilifu ni i'ta'u kulli dhi haqqin haqqa, ni kumpa kila mwenye haki haki yake. Kila mtu apate haki yake, kila mtu apate anachokistahiki. Hii ndiyo maana ya uadilifu. Ya ayyuhalladhina amanu kunu qawamina bilqist shuhadaa lillah walau ala anfusikum au alwalidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan au faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u alhawa an ta'dilu. Maneno mazito na maneno makubwa. Enyi mlioamini, simameni madhubuti kufanya uadilifu, kuweni waadilifu katika mambo yenu. Walau ala anfusikum, hata nyinyi wenyewe pia mnahitajia uadilifu. Angalia masala yalivyokuwa mazito na muhimu. Uadilifu si kwa watu tu, hata nyinyi wenyewe. Walau ala anfusikum, nyinyi wenyewe mnahitajia uadilifu. Familia au alwalidain, ndugu. Lakini si hivyo tu, Mungu mwisho anasemaje? Fala tattabi'u alhawa an ta'dilu, msije mkafuata matamanio yenu mkaacha uadilifu. Sasa nataka niwaambieni ndugu zangu, huu Uislamu wote mnaouona umejengwa kwenye uadilifu. Risala amalia, kitabu cha fiqhi unachokiona kuanzia mwanzo mpaka mwisho kinaelezea uadilifu tu basi. Hiki kitabu cha fiqhi kinachozungumzia kuanzia taklid mpaka tahara mpaka mambo ya diyat, yote ni kuelezea uadilifu. Uadilifu huu unaanza ala anfusikum, kwanza wewe mwenyewe. Ukiisoma Qur'ani yote ni uadilifu. Mungu anapozungumzia masala binafsi ya mtu binafsi, anapozungumzia wajibu wa kuswali, wajibu wa kutoa zaka, wajibu wa kutoa khumsi, wajibu wa kufunga Ramadhan, wajibu wa kuhiji Maka kwa anayeweza, wajibu wa kuamrisha mema na kukataza maovu, yale mambo yote binafsi unayoyaona yote ni adala ilahia, ni uadilifu wa Mungu. Kwa sababu wewe haki yako lazima umjue Mungu, wewe haki yako lazima umwabudu Mungu, wewe haki yako lazima kuwe na connection, kuwe na mawasiliano kati yako wewe na Mungu wako. Kwa hiyo ni uadilifu mtupu. Kwa hiyo uadilifu unaanza wewe mwenyewe binafsi. Wewe unapofanya maasi, unapomwasi Mungu, Mungu amekukataza kunywa pombe ukanywa pombe, naudhu billahi min dhalika.
Mungu amekukataza kula nguruwe ukala nguruwe, naudhu billahi min dhalika. Mungu amekukataza kusikiliza mziki ukasikiliza mziki, naudhu billahi min dhalika. Mungu amekukataza kuangalia haramu ukaangalia haramu. Wewe umeidhulumu nafsi yako, nafsi yako hujaifanyia uadilifu. Hiyo ni dhulma ya nafsi. Kwa hivyo ndugu zangu, Mungu Uislamu ameufanya kwamba ndiyo dini inayokubalika na ndiyo dini ya kweli na ya haki. Kwa nini? Moja ya msingi wake ni dini pekee inayolingania uadilifu. Sasa uadilifu huu hauishilii kwa mtu binafsi, unapanda mpaka kwa mustawa wa familia. Sasa muamala wako wewe na mkeo, uadilifu. Unavyozungumza vizuri na mkeo, mnavyoelewana na mkeo, unavyotoka nyumbani, hautoki nyumbani mpaka umkamate mkono mkeo, hautoki nyumbani mpaka umwambie mkeo nakupenda. Pamoja na kwamba mila za Wazaramu kumwambia mke nakupenda ni ngumu, lakini ndiyo sawasawa. Maulaya Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema neno uhibbuka, neno uhibbuki, neno nakupenda, unapomwambia mkeo, la takharuju min qalbiha, hilo neno halitoki kwenye moyo wake. Kwa hivyo ni adala. Unapotoka nyumbani unamwambia mkeo, mke wangu nakupenda, na mke anakuwa anamwambia mume, mme wangu nakupenda. Ni adala, maisha mazuri yale ya nyumba. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninapomsoma bwana huyu anapoingia nyumbani, watoto wake na wajukuu zake wanavyomkumbatia na kumrukia, anavyokaa vizuri na wake zake, hususan Khadija na wengineo, mpaka ameondoka duniani bado anamkumbuka Khadija. Akiulizwa Khadija alikuwa na nini ya Rasulullah, mbona Mungu amekupa wake wengine wadogo wadogo hawa zaidi ya Khadija? Anasema innaha kanat wa kanat, Khadija alikuwa, Khadija alikuwa.
Muhammadin wa ali Muhammad salam.
Kwa hivyo maisha mazuri kati yako na mkeo ni tatbiqul adala, ni uadilifu. Maisha mazuri na wanao, unapata fursa ya kukaa na watoto mkala chakula pamoja. Sisemi kula kizungu ni vibaya, eh? Kila mtu sahani yake, sisemi ni vibaya. Qur'ani imelitaja vile vile jamian au ashtata, lakini kuna hikma kubwa kwamba Mungu aanze kula jamian, sahani moja, eh? Ugali wenyewe mchache hautoshi, mikono mingi, nyote mnapeleka, kila mmoja anavutia apate tonge 6 7. Ina malezi yake ya kiroho, inatengeneza familia kuwa pamoja. La junaha alaikum, si vibaya mkala pamoja au kila mmoja sahani yake, lakini inatengeneza malezi makubwa sana kitendo cha watu wanakula pamoja. Kwa hiyo kitendo cha kupata fursa ukawatengea wanao muda wa kukaa nao, kula nao chakula, pamoja na ubize mkubwa tuliokuwa nao, lakini ukawa unakula nao chakula. Nakumbuka marika yangu haya, sisi tumekula na wazee wetu, nagawiwa nyama. Nyama hata kama ni nyingi kama lakini lazima upewe ukamate mkononi. Unapokula pale unaambiwa usiangalie mahala pengine, angalia pale unapomega tu. Na unaponyanyua uso kuangalia kando, basi hilo kofi lake hutoliweza. Sisemi mwapige watoto wenu, lakini malezi muhimu hii, kupata fursa ya kukaa na familia hii ni adala, ni uadilifu. Na ndio pale Mungu atasemaje, walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin, ni jambo muhimu. Kwa hivyo hii dini yote imejengwa kwenye msingi wa uadilifu. Na hivyo hivyo katika jamii, mkiangalia mahusiano haya, ha?
Mahusiano ya biashara, mahusiano ya mikataba, mazungumzo kati ya watu wawili, maelewano, haya yote ni uadilifu. Mnapofanya biashara, mizani lazima iwe ya uhakika, isiwe ya ovyo ovyo, ni uadilifu. Kuharamishwa riba, kuharamishwa rushwa katika jamii, yote haya ni mambo ya uadilifu. Kwa hivyo arrakizu asasi lilislamu huwa aladala. Kwa hivyo moja ya msingi muhimu sana ya Uislamu ni uadilifu. Na ndiyo maana pale mahala ambapo wewe huwezi kufanya uadilifu, sheria inakwambia urudi nyuma, usije ukaingia kwenye balaa. Mungu ametupa nafasi, kwa mfano katika jambo la ndoa, tunayo nafasi ya kuoa wake zaidi ya mmoja. Mungu ametupa nafasi hiyo mpaka wake wanne, lakini Mungu ametuwekea vile vile vigezo. Si uoe tu basi, kwa sababu kuoa kupo, uoe na uone kwamba Uislamu umeamrisha wake wanne. Uislamu haujaamrisha wake wanne. Uislamu umetoa hiari, kama mmoja hatoshi jaliza wa pili, wa pili hatoshi jaliza watatu, watatu hatoshi jaliza wanne, lakini kwa sharti. Sharti nini? Sharti ni uadilifu. Kama huwawezi wawili, baba, bakia na mmoja. Kwani lazima wa pili? Bakia na mmoja. Ndiyo unaweza kufanya uadilifu una watatu au wanne, lakini kwa sharti uadilifu. Kwa hiyo kila section, iwe ni upande wa jamii, uwe ni upande wa kifamilia, iwe ni ngazi binafsi, ngazi zote hizi lazima uadilifu, na usizidi pale ambapo huwezi, ambapo unahofia kwamba hapa nguzo ya uadilifu itaharibika. Kwa hivyo uadilifu ni moja ya nguzo muhimu sana katika dini ya Uislamu, muhimu sana, kwa sababu ndiyo maisha, na ndiyo maana risala amalia fiqh yote ni uadilifu mtupu. Nataka niwaambie ndugu zangu Waislamu kwamba nembo ya Uislamu, shiari, kauli mbiu ya Waislamu ni al-adala, ni uadilifu, na wala sio tauhid. Naomba nieleweke vizuri hapa. Kauli mbiu ya Mtume sallallahu alayhi wa ali alipokuja Makka na Madina ilikuwa ni uadilifu, ilikuwa sio tauhid. Ilikuwa sio tauhid. Miaka 13 Mtume ya Makka sio alifunza tu jamani Mungu ni mmoja. Alifunza adala, alifunza watu waishi vipi, watu wazungumze vipi, watu wakae vipi pamoja, watu vipi wapendane, watu vipi waelewane. Hii ndiyo maana ya adala. Hii ndiyo ilikuwa kazi ya Mtume. Kwa hiyo miaka 13 Mtume anafunza uadilifu. Na ndiyo maana Mtume hakusifika akaambiwa ni raisu tauhid. Mlisikia jina hilo kwa Mtume, kwamba Mtume yeye ndiyo bingwa wa tauhidi? Mtume alikuwa ni bingwa wa nini? Sadiqun aminun, mkweli mwaminifu. Na huu ni uadilifu katika jamii. Na ndiyo maana miaka 13 Maka anafunza tu. Anafunza nini? Anafunza adala, anafunza watu waishi vipi. Anaondoka Maka kwenda Madina, anatengeneza undugu kati ya watu wa Maka. Akamchukua sahaba huyu akamfanya ndugu wa huyu. Nini? Uadilifu. Anafika Madina, kazi ya kwanza anatengeneza undugu, mahusiano, aladala. Kwa hivyo shiar ya Uislamu ndugu zangu ni uadilifu. Shiar ya Uislamu sio tauhid. Qul huwa Allahu ahad, Mungu ni mmoja. Tumeshamalizana na hayo masala. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mungu hafanani na chochote, tumekushamaliza. Kwa hiyo ni makosa watu kujitokeza kusema kwamba wanaleta tauhidi. Msilete tauhidi, leteni uadilifu. Watu hawajui kuvaa hijabu, mnawafunza tauhidi? Watu hawajui kupendana, mnawafunza tauhidi? Funzeni watu wapendane, funzeni watu wakae kwa amani, funzeni watu wasikilizane, funzeni watu wasaidiane.
Funzeni watu wa focus kwenye maendeleo. Hiyo ndiyo maana ya adala. Nini maana ya sisi tuna ndevu nyingi? Si ndio watu wa tauhidi hawa eh? Nini maana ya sisi tuna ndevu nyingi, tuna sura za kutisha, na wake zetu wanaovaa niqab na majalabibu na mahijabu wakijifungua wanakwenda kwenye hospitali ambazo si za Waislamu? Na ndio maana Mtume alifunza adala, alitengeneza watu. Kwa hivyo shiari yetu ni adala, ni kuilea jamii, ni kuwatengeneza watu. Na ndiyo maana Al-Imamu Al-Hujja, imamu wa 12, Muhammad ibn al-Hasan Al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi, bwana huyu atakapodhihiri atafunza kitu gani? Riwaya hazisemi atafunza tauhid, riwaya zinasemaje? Yamla'u al-ardha qistan wa adla ba'da ma muli'at dhulman wa jawra. Hiyo itakuwa kazi yake, ataijaza dunia uadilifu, al-adala, baada ya kuwa dunia imekuwa ni chafu, haina maadili, haina masikilizano, haina maelewano, haina amani, wanapigana wenyewe kwa wenyewe, hawaelewani wenyewe kwa wenyewe. Al-Imamu al-Mahdi roli yake ni nini? Yamla'u al-ardha qistan wa adla, ataijaza dunia uadilifu. Nini maana ya uadilifu? Ataijaza amani, maelewano, mshikamano, kufahamu mambo, kusikilizana na watu kukaa pamoja. Hii ndio itakuwa kazi ya nani? Kazi ya Al-Imamu al-Mahdi. Na mwisho niseme, ukijaribu kuusoma Uislamu, Uislamu utaupata siku zote uko against, uko dhiddu dhalama wa dhiddu dhalimin. Siku zote Uislamu, ukijaribu kuangalia dini ya Uislamu ulivyo taratibu zake, utaipata kwamba dini hii siku zote iko dhidi ya watu wa dhulma. Uislamu hauko tayari, haumvumilii dhalim, hauko tayari. Uislamu haumvumilii anayedhulumu. Lakini Uislamu, ndugu zangu, nawaambieni, hauko dhidi ya kafiri. Naomba nieleke vizuri hapa. Uislamu, al-Islam laisa dhidda al-kafir. Uislamu hauko dhidi ya makafiri, wala Uislamu hauko dhidi ya wale ambao si Waislamu. Uislamu hauko dhidi ya mapagani hata siku moja, hata siku moja. Uislamu huko dhidi ya dhalim, na ndiyo maana Uislamu uko pamoja na Mayahudi, uko pamoja na Wakristo, uko pamoja Uislamu na wale ambao si Wakristo wala si Mayahudi, uko pamoja nao, na wala Uislamu hauko dhidi yao. Uislamu unawalingania hao kwa nini? Bil hikma wal mau'izatil hasana, unawalingania watu hao waje kwenye dini sahihi kwa hikma na kwa mawaidha mazuri. Lakini Uislamu uko dhidi ya dhalim, na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa ali, pamoja na maudhi yote aliyofanyiwa Makka, hakunyanyua upanga kupigana na makafiri wa Makka, hakunyanyua upanga kupigana na mushirikina wa Makka. Lakini alipoanza kufanyiwa dhulma akapewa idhini ya kupigana, akapewa idhini ya kupigana. Kwa hivyo Uislamu uko dhidi ya dhalim anayedhulumu nafsi yake kwa kufanya maasi, Uislamu uko dhidi yake, na anayewadhulumu wengine, Uislamu uko dhidi yake. Nimalizie kisa kizuri hiki kukuonyesha kwamba Uislamu hauko dhidi ya makafiri wala hauko dhidi ya wale ambao si Waislamu. Uislamu uko dhidi ya dhalimu. Moja katika vita, Mtume sallallahu alayhi wa ali amepigana vita, amepumzika kwenye mti, usingizi umemchukua. Anakuja kafiri, anachukua upanga, anaunyanyua kumuua Mtume. Anamwambia Muhammad, man yamna'uka minni ya Muhammad, Nani ananifanya nisikuue? Nani ananizuia nisikupiga upanga kukuua? Mtume akamwambia Allah. Mungu ndio anakuzuia wewe usiwezi kuniua. Aliposikia neno Allah, mushrika akatetemeka, yule upanga ukaanguka. Ulipoanguka Sayyiduna Muhammad akauokota. Alipouokota akamwambiaje? Akaunyoosha sasa, na mimi nakuua sasa, unasemaje? Kafiri akasema, bwana wewe ukipenda unaweza kuniua, ukitaka unaniacha, lakini napenda nikuambia kitu kimoja. Kuanzia leo hii mimi sintoshiriki vita vyovyote ambavyo wewe Muhammad unapigwa vita. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi alifanyaje? Akamwambia idhhab, ondoka, nenda zako. Naomba salawatu. Sijui nimeeleweka hichi kisa. Katika vita kafiri anataka kumuua Mtume. Mtume anaambiwa ni kafiri, kuanzia leo sintoshiriki vita vyovyote ambavyo wewe Muhammad unapigwa. Muhammad anamwambia yule kafiri, wewe ondoka, nenda zako, huko huru kuanzia leo. Hii inatufunza nini? Inatufunza kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ali na dini ya Uislamu hauko dhidi ya makafiri, na wala makafiri sio maadui zao. Lakini anayenyanyua vita, anayenyanyua dhulma, maana vita ni dhulma, anayewafanyia dhulma Waislamu kwa kuwapiga vita, huyo ndiyo adui wetu. Kwa hiyo adui wa Waislamu ni dhalim. Anayetaka kuwanyang'anya Waislamu dini yao wasiielewe, huyo ndi dhalim, huyo ni adui wao. Anayetaka kuwagawa Waislamu wasielewane, wao wanagombana na kupigana kila siku, huyo ni adui wao. Anayesababisha Waislamu wafarikiane siku zote, huyo ndiyo adui wao, kwa sababu huyo ni dhalim. Kwa hiyo Uislamu uko dhidi ya dhalim, na ndiyo maana Uislamu uko pamoja na watu wanaoitwa mustadhafin, wanaoitwa wanyonge. Kila aliyekuwa mnyonge, huyo ndiye anayekumbatiwa na Waislamu. Kila aliyekuwa mnyonge. Na dini ya Uislamu, walioukubali Uislamu mwanzo walikuwa wanyonge. Bada alislamu ghariba, Uislamu umeanza mgeni. Kwa hivyo ndugu zangu, dini ya Uislamu inatilia mkazo mno kitu kinachoitwa uadilifu, kwa sababu uadilifu ndiyo rakiza na ndiyo msingi wa maisha salama na maisha matulivu yaliyokuwa ya maelewano katika dunia hii ambayo leo imekuwa ni tunu yetu ya Tanzania na dunia kwa ujumla. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwallah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa mawlatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha. Wa salla ala amiril mu'minin wa qa'idil ghurril muhajjalin imamil mashariq wal magharib asadillahil ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salla ala sibtayir rahmati wa imamil huda الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة Salawatullahi wa salamuhu alayhima. Wa salla ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa wal-Ridha Ali wal-Jawad Muhammad wal-Hadi Ali wal-Hasan an-Naqi az-Zaki al-Askari wa Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wa salamuhu alayhim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin naqis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد وعترته الطاهرين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.